Naam, ni katika kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2023. Basi magazeti ya hii leo, na hapa naanza kukufungulia kurasa kabisa katika kunyumbulia na ili gazeti lako pendwa kabisa, sio jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi tukilinyumbua katika kurasa zake za mbele kabisa, hapa linaanza kwa kutujuza kwamba NHIF yapunguza gharama za tiba, hivyo yaweza yaboresha viwango kuwaona madaktari bingwa sasa kulipwa kwa sawa na hospitali ya taifa, kanda na mikoa. Wanapopata huduma za kusafisha figo wapata uaweni. Dawa rukuki zaongezwa kwenye orodha ya dawa muhimu. Okay, na hiyo ni taarifa kuhusu NHIF yapunguza gharama za tiba. Okay, na hapa inasema kwamba Mbowe Mnyika walivyoguswa kiapo kina Mdee. Hiyo ni taarifa kuhusu Mbowe na Mnyika walivyoguswa kiapo cha kina Mdee. Ni vipi imekuwaje? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16. Na hapa nasema kwamba watoto watatu wa familia moja walivyoteketea. Huyo ni mama simulia alivyozirai baada ya kushuhudia tukio hilo. Okay, na taarifa hiyo pia kiundani zaidi na utaipata katika ukurasa wa 6. Huku nako wauguzi wa kike wenye sifa hizi kuula ajira Saudia. Okay, hao ni wauguzi wa kike wenye sifa hizi kuula ajira kule nchini Saudi Arabia. Okay, na taarifa pia ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo nalo mezani na lenyewe kwenye habari kuu katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba DC aanika kwa RCC. Hizo ni fedha zinavyopenyezwa wanafunzi wachafuane. Okay, yumo pia mtuhumiwa aliyechafua wilaya tatu anaswa. Okay, hiyo ni fedha zinavyopenyezwa wanafunzi wachafuane. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii tukiangalia hapa pia utapata taarifa kuhusu Chalamila aionya TRA rushwa uonevu wa wafanya biashara. Okay, na bila kusahau ACT nayo yaonya masheha kuvuruga amani Zanzibar. Ni ACT Wazalendo yaonya masheha kuvuruga amani kule Zanzibar. Kunako serikali yajibu vilio vikuu vinavyotawala, hiyo ni dola, umeme, sukari na mafuta. Okay, hiyo ni serikali yajibu vilio vikuu vinavyotawala wa Tanzania ikiwemo dola na ikiwemo umeme, sukari pia na mafuta. Okay, yajibu vipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba huyu si mwingine bali ni Benchika asema njooni muone, hii ni fainali, wachezaji wa pania kupambana kiume leo Wydad Casablanca wenyewe wasema. Okay, na kuna kwa wachezaji Yanga sasa waampa kiburi Gamondi. Naam. Habari Leo Afrika Mashariki ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba ajira mpya ni ajira mpya 25,000 katika afya na elimu kutangazwa Januari. Okay, na inapendeza. Kuna Rwanda, Burundi, Tanzania zaanza kupata umeme Rusumo, bila kusahau ma-RC kujikaanga kwa Rais Samia waliokwamisha ujenzi shule mpya kusimamishwa kazi. Okay, au ni ma-RC kujikaanga kwa Rais Samia, hivyo waliokwamisha ujenzi shule mpya kusimamishwa kazi. Okay, bila kusahau Kassim Majaliwa aagiza utatuzi kero maofisa ustawi wa jamii.
Okay, naam, hapa nasemaje? Serikali ya kusanya bilioni 5 waathirika wa Hanang. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, anasema kwamba Aziz Ki ameweza kutamani kuweka rekodi, bila kusahau Simba Wydad kisasi leo kule Dar es Salaam. Nao Tanzania, Kenya, Uganda kuandaa CHAN 2024. Okay, naam. Huku nako Dar es Salaam Young African yakamilisha usajili. Okay, na Majira gazeti huru la kila siku kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa tukiliangalia linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Waziri Mkenda haitaka jumuiya ya wazazi kuchagua shule kuanza mafunzo ya amani. Okay, naam. Hapa nasemaje? Rais Samia asema nchi imefunguka, aeleza wawekezaji wa nje wanavyoitamani Tanzania, asema hakuna anayedaiwa kodi kwa mtutu wa bunduki, afafanua vikwazo kwa wenye viwanda vinavyopatiwa ufumbuzi, aimwagia sifa CTI. Okay, na kunako Tanzania, Rwanda, Burundi zaanza kupata umeme kutoka Rusumo. Huyu ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ameweza kusema mradi wa maporomoko ya umeme wa Rusumo wa Megwani, hiyo ni 80 umetelekeza kwa pamoja na nchi za Tanzania, Rwanda na Burundi umefika asilimia 99.9. Nchi hizo tayari zinaanza kupata umeme kutoka kwenye mradi huo. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Tanzania, Rwanda, Burundi zaanza kupata umeme kutoka Rusumo. Okay, na kunako NHIF yaboresha kitita cha mafao kuanza Januari 2024. Okay, na Majira tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Simba Sports Club versus Wydad Casablanca lazima kieleweke leo kwa Mkapa. Hivyo Benchika asema mechi ya maamuzi wachezaji wazitaka alama 3. Okay, na kweli hiyo ni machozi, jasho na damu atafia mtu uwanjani, bila kusahau Dr. Ndumbaro akagua eneo la ujenzi wa uwanja kule Arusha. Okay, ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro ametembelea na kukagua eneo la Olmothi ambalo linajengwa uwanja mpya wa mpira wa miguu. Uwanja huo utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji 30,000 utakaotumika katika michuano ya AFCON 2027. Okay, na inapendeza. Uhuru kweli daima ndo gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba mwaka 1973 ni mwaka ambao chuo cha ustawi wa jamii kilianzishwa nchini katika majengo ya kukodi Teseki. Okay, hiyo ni Kassim Majaliwa ataka mwarobaini migogoro ya ndoa hapa nchini. Okay, naam, ni Kassim Majaliwa ataka mwarobaini migogoro ya ndoa hapa nchini, hivyo asema lengo kubwa ni kuepusha mateso kwa watoto. Pia ashauri maofisa jamii kuondolewa TAMISEMI na afya. Okay, naam, hapo katika habari picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza katika maadhimisho ya miaka 50 ya chuo cha ustawi wa jamii katika kituo cha mikutano cha kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam jana. Katika habari picha. Naam, hapa nasemaje? Neema wawekezaji wazidi kumiminika. Okay, naam, Uhuru kweli daima. Tukiligeuza nyuma katika upande wa michezo na burudani, na tetesi za mastaa majuu, huyo ni sare ya Liverpool kumvuruga Klopp. Huyo ni kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amesema hawezi kukumbuka lini timu yake ilicheza kwa kiwango. Okay, naam, katika msimamo Simba inaburuta mkia katika kundi B ikiwa imevuna alama 2, huku tukiangalia ili Simba versus Wydad jasho na damu. Okay, naam.
Jamvi la Habari, gazeti lako hili ndo ninalo hapa mezani Jumanne ya leo Desemba tarehe 19 mwaka 2023. Katika habari kuu kurasa zake za mbele nikikagua hapa, inaanza kwa kunijuza kwamba hao ni waaguzi 500,000 kuramba dodo Saudi. Okay, naam. Hii ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, waziri ajira na watu wenye ulemavu, mhandisi Cyprian Luhemeja amesema ni matunda ya kazi ya Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kuimarisha mahusiano kimataifa. Ni wauguzi wanawake wanaotarajiwa na serikali ya Saudi wanaotaka wakitakiwa kuomba kupitia mtandao. Nchi nyingine 10 zikiwemo Canada, Australia kuimarisha makubaliano na Tanzania mapema mwakani kuchukua wafanyakazi kanda mbalimbali. Tazama pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa Machinga sauti ya wanyonge, ndio gazeti ambalo hapa mezani lenyewe kwenye habari kuu kabisa hapa inatujuza kwamba waathirika wa mafuriko Hanang wabakia 27 tu kambini. Okay, inapendeza. Tena pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3, bila kusahau NHIF yapunguza ada za usajili na ushauri wa daktari. Okay, tena pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa semaje? Kassim Majaliwa ataka andiko mfumo wa kanda ya ustawi wa jamii kuleta etija. Okay, naam, tena pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa Machinga sauti wanyonge. Bado tunazidi kulinyumbua hapa kwenye habari kuu, kurasa zake za mbele inasema nini? Kina cha kwanza JNHPP kuwashwa Januari. Hiyo ni katika jitihadi za kuzalisha umeme wa kutosha ambao ni muhimu kwa uzalishaji. Hivyo Rais Samia wataka wenye viwanda kuendelea kuimarisha ubora wa bidhaa wanazozalisha hapa nchini. Tena pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Naye Mchengerwa aja na mbinu mpya kudhibiti watendaji usimamizi wa miradi. Ni mbinu gani? Nimekuaga tena pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 gazeti lako hili la Wamachinga. Wamachinga nigeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa nasema kwamba hao ni Coastal Union ya Iraza JKT Tanzania 1-0 kule Chamazi jijini Dar es Salaam. Okay. Hapa nasema kwamba watakaovaa jezi feki kutoingia uwanjani siku ya GSM. Okay, naam, hiyo ni baada ya kutangaza kwamba tiketi yako inakuwa ni jezi tu. Kwa hiyo watakaovaa jezi feki kutoingia uwanjani siku ya GSM. Okay, hapo katika habari picha tuna hao ni wachezaji wa Simba. Huyo ni mlinda mlango kabisa, huyo sio mwingine bali ni Inonga. Katika mazoezi wanasema hatima ya Simba na Lupaso leo. Okay, naam. Jamhuri ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba hofu vyuo vya umma, wadau wahoji ubora wa elimu utakavyokuwa, serikali ikidaiwa kutaka kufuta ruzuku vyuoni. UDCM ya mjibu Jenerali Ulimwengu. Okay, aje imekuwa katika pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema kwamba wapinga mwekezaji kupewa eneo la kijiji. Wapinga mwekezaji kupewa eneo la kijiji. Okay. Naam. Hapa nasema kwamba mnyororo upigaji fedha TAMISEMI. Hiyo ni katika unahusisha mfumo mzima wa utoaji fedha za umma kutoka hazina. Hivyo fedha hutolewa hazina kwenda halmashauri kisha hurejeshwa huko huko. Okay, hiyo ni mnyororo upigaji fedha TAMISEMI. Okay, katika stani Chadema wasameeni wenye dhambi muone ufalme wa Mungu. Okay, sitani. Okay, naam. Hiyo ni barua ya Rais Samia ya vuja. Ya vuja vipi? Tena pia kiundaza kupata ukurasa wa 5. Okay, Jamhuri tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba hiyo ni historia ya kujirudia kafu. Okay, historia ya kujirudia Kafu. Hapo katika habari picha tunamwona ni Max Nzengeli wa Yanga akimiliki mpira mbele ya wachezaji wa Medeama ya kule nchini Ghana. Huku upande mwingine tunaona ni Saido Ntibazonkiza wa Simba Sports Club upande wa kushoto akipambana na beki wa Wydad Casablanca. Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani kwenye habari kuu kiukurasa za mbele, nalo linatujuza kwamba huyo sio mwingine bali ni Chivaviro asema kazi kwao Dar es Salaam Young African. Gamondi atoa mtihani mzito. Okay, naam, bila kusahau kwenye EFL leo Jumanne Chelsea versus Newcastle ambao mtanange utapigwa saa 5 kamili usiku. Okay, naam, hapa katika habari picha wanasema hawatoki. Huyo ni Benchika asema wala hana pressure, usajili Simba unaanzia hapa. Hao ni Simba Sports Club versus Wydad Casablanca leo siku ya Jumanne ambao huo mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni pale kwa Mkapa. Okay, ni katika michezo minne ya hivi karibuni Simba imeshinda moja, Wydad imepoteza mchezo mmoja ugenini na kwenye hatua ya makundi 4-1. Okay, naam. Hayo ndiyo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumanne, ikiwa tarehe ni 19 mwezi wa 12 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kwa kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi na nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.